Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Serikali inaangalia uwezekano wa kupendekeza kujengwa kiwanda cha kuchakata bidhaa zinazotokana na madini ya Kinywe wilayani Handeni mkoani Tanga kutokana na uwepo wa madini mengi ya aina hiyo na shughuli hizo zifanyike hapa hapa nchini. Kauli hiyo imetolewa na Naibu Waziri wa Madini Dr. Steven Kiruswa katika ziara yake ya siku moja ya kukagua shughuli za uchimbaji madini wilayani Handeni katika kampuni ya Godmwanga Gems Limited na kusema kuwa eneo hilo kuna zaidi ya ekari 15,000 za uchimbaji, hivyo nafasi ipo.
Kwa sababu kuna zaidi ya ekari 15,000 ambazo mwekezaji huyo mzawa Godmwanga anazo hapa. Hili eneo sisi kama wizara tungependekeza iwe ni moja ya eneo la kuanzisha kiwanda cha kuchakata bidhaa zinazotokana na madini haya ya Kinywe. Kwa sababu tutakapopata hicho kiwanda hapa, tutakuwa tunauza bidhaa zilizoongezwa thamani mpaka hatua ya mwisho kwa walaji walioko ndani na nje ya nchi. Nimeambiwa madini yaliyopatikana katika maeneo haya kwa Msisi yanaweza yakazalishwa na yasiishe hata kwa miaka 30 ijayo.
Mkurugenzi wa kampuni ya Godmwanga Gems Limited Godlizen Mwanga amesema changamoto kubwa walionayo ni kukosa umeme wa uhakika, hivyo kuomba serikali iwasaidie, kwani wanatakiwa kuzalisha mpaka dola 2,000 kwa mwaka, ila wanapata dola 50 tu kutokana na kukosa umeme.
Viwanda kama hivi vipewe umeme wa kutosha, kwa sababu kiwanda kama hiki kingeweza kikazalisha hata dola milioni 100 kwa mwaka au 200, 300 kwa mwaka, lakini kwa kukosekana umeme utakuja kujikuta unazalisha dola 50,000. Kiwanda hiki matumizi yake ya umeme kwa siku ni kati ya milioni 45 mpaka milioni 50 kwa siku. Lakini kwa kukosekana umeme utakuja kukuta tunatumia umeme wa milioni 7 kwa siku, milioni 8 kwa siku, milioni 10 kwa siku, badala ya kutumia umeme wa milioni 50 kwa siku.
Akijibu kuhusu changamoto ya umeme, mkuu wa wilaya ya Handeni Albert Msando amesema tayari serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 50 kwa ajili ya kujenga kituo cha kupoza umeme, hivyo changamoto hiyo itapungua.
Changamoto ya umeme ni kubwa kwa sababu tunategemea umeme njia mbili. Tunategemea umeme wa njia ya Korogwe na njia ya Hale. Pale inapotokea kati ya njia hizo mojawapo inasumbua, inabidi tuhame kutoka njia moja kwenda njia nyingine. Lakini kwa sababu vituo hivi viwili viko nje ya wilaya, inakuwa ni rahisi sana sisi kutolewa kwenye njia ya umeme, kwa sababu ukikuta kuna mahitaji yameongezeka upande wa Korogwe au upande wa Hale, ina maana anayeathirika moja kwa moja ni sisi. Serikali imeshatenga zaidi ya bilioni 50 kwa ajili ya kujenga substation kwa Msisi mpaka kuja huku kwenye mgodi.
Kuhusu changamoto ya barabara kwenda kwenye kiwanda hicho, meneja wa TARURA wilaya Handeni Judy Kamakiao ameeleza kuwa wapo kwenye mchakato wa kuanza kuingiza kwenye bajeti.
Mgodi huu kama ilivyo migodi mingine, kama TARURA tuna mkakati wa kuhakikisha kwamba barabara zinazoelekea kwenye maeneo hayo zinatengenezwa na zinakaa katika hali nzuri. Kwa bahati mbaya, barabara inayokuja huku ilikuwa bado haijafanyiwa matengenezo, lakini tumeiona na tumeichukua kwa msingi wa kuifanyia usanifu na tuweze kuitengea fedha ili iweze kutengenezwa.
Ujenzi wa kiwanda cha Godmwanga Gems Limited hadi kukamilika kwake itatumia dola za Kimarekani milioni 30 mpaka 40. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Asmani, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.